Sorry, Ephesians 3. Ephesians 3. Bwana asifiwe. Bwana, Ephesians 3. Bwana anaweza kukaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Wakati wowote ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya masaa, hebu soma kutoka 14 hadi hapo 17.
Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndurĩrie Ithe witũ ndu, o we ũrĩa ũhoro wothe wa gwĩtwo Baba wĩtanĩtio nake kũrĩa igũrũ o na gũkũ thĩ-rĩ, ngamũhoya atĩ kũringana na ũrĩa riri wake ũingĩhĩte-rĩ, etĩkĩre kũmwĩkĩra hinya o mũndũ nĩguo mũndũ wanyu wa na thĩinĩ agĩe na ũhoti nĩ ũndũ wa kĩheo wa kũheo Roho wake. Ningĩ atĩ Kristo atũũrage ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũhandwo mũgĩe na mĩri thĩinĩ wa wendani na mũgaakwo gĩtina-inĩ kĩaguo.
Amen. Kisha hapo hebu soma Kiswahili ndugu.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake u Baba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Uko?
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Bwana asifiwe. Eti kwa hiyo nampigia Baba magoti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Magoti wakati tunayoyapiga hatumpigii mtu awaye yote. Bwana asifiwe. Tumeshaona hata katika ufalme hapa duniani, mtu aendapo mbele ya mkubwa pale, kuna wengine huenda kwa unyenyekevu zaidi, ama hata anaenda kwa chief. Bwana asifiwe. Kuna staili nishaona pale kwa chief, wale wanatukofia. Unaona mtu akienda kwa chief ati ameangalia nyumba ya chief na huruma sana, na ni chief, si ndio? Munene hivi hapo, ati anatoa kofia na anakaa hivi, na ni mzee kushinda chief, ati hivi anamngoja hapo, ndio mkubwa, sio? Bwana asifiwe. Lakini mbele yake Mwenyezi Mungu aliyemuumba hatupigi magoti. Bwana asifiwe. Wengine huenda katika salamu, anamkuta mkubwa pale, hata sijui anashikaga hivi, sijui kusema nini hivi. Ushaona hivyo? Na kwani mkono huo unalemewa unapeleka? Hebu mtu anaweza nieleza hii kusema nini? Wewe inamaanishaje mama nani? Ati hivi. Ni kusema unasindikiza mkono ama ni umeubeba?
Ni hali ya kunyenyekea, hali ya kunyenyekea.
Ni kunyenyekea kwa mkono. Umejinyenyekeza eh? Okay, Bwana asifiwe. Kwa hivyo mnaona na wengine wanasalimiana, unaona amefanya hivi. Si ndivyo? Lakini mwandishi akasema hivi, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Bwana asifiwe. Kwa nani? Kwa yeye aishie milele na milele, aliyeumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Yeye yule amekufanya kwa mfano wake mwenyewe. Yeye yule ambaye leo hii amekupokeza uhai, amekupatia hata nguvu ya mwili. Bwana asifiwe. Anastahili kuinuliwa, anastahili kusujudiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu katika hali ya unyenyekevu, Bwana asifiwe, huwa hatujakosea. Haleluya.
Amen.
Je, mwajua kwa maandiko imetuambiaje? Tumekatazwa kuita mtu awaye yote hapa duniani baba. Baba ni mmoja. Amen. Baba ni mmoja.
Yes, sisi ni wababa wa nyumbani, tuko na watoto wanatuita baba. Bwana asifiwe. Lakini sio watu wote wanaitwa mababa. Bwana asifiwe. Jambo hili ni lazima tutofautishe. Ujue baba aishie milele na milele na baba wa duniani. Amen. Baba wa duniani, ubaba wote wake wa mbinguni hautanishi na yeye. Lakini tunajua kwamba jambo lolote lile ambalo limeumbwa na huyo Baba wa mbinguni, Yehova Mungu muumba, na kwa mwanae Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu, ndilo liishilo. Bwana asifiwe. Amen. Ati yeye yule awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake. Bwana asifiwe. Yeye yule awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu na kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Haleluya. Eti huyo ndiye ninayempigia magoti. Huyo ndiye ninayemwogopa zaidi, natetemeka nikiwa mbele zake. Huyo ndio Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Anaye ati awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake. Haleluya. Kwa hivyo unapotazama neno hili, yeye hutujalia. Amen. Anatujalia kwa kadiri ya nini? Ya utajiri wa utukufu wake. Amen. Si eti hajali. Bwana asifiwe. Kuna jambo la utukufu wake ndani yetu. Kwa nini? Tuliumbwa kwa mfano wake mwenyewe. Amen. Bwana asifiwe. Kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wetu wa ndani, inner man, inner spirit. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati tunasema kuhusu Roho wake, Roho wake haji kukaa hapa usoni, Roho wake huja akaingia ndani. Bwana asifiwe. Kwa sababu tuko na ule utu wetu wa ndani. Bwana asifiwe. Ambaye pia ni roho. Bwana asifiwe. Ambaye huyu Mungu wetu anatujalia. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunapotazama Kristo Yesu, tuseme hebu tumtazame kama mtu. Mtazame tu kama mtu. Lakini Kristo Yesu alikuja kwa mfano wa mwanadamu. Sawa? Kila kitu ni yeye. Lakini mitume walimuuliza jambo fulani, na akawajibu, akawaambia, kama mmeniona, mmemuona Mungu, mmemuona Baba. Bwana asifiwe. Kama mmeniona, mmemuona Baba. Baba yupi? Mungu muumba yupi ambaye anapigwa magoti? Nani huyu ambaye anayetujalia mambo mema na mazuri? Bwana asifiwe. Ambaye roho wake yule yu ndani yetu. Bwana asifiwe. Ambaye hata yeye Kristo Yesu aliyekuwa akienda kumsujudia na anaenda mlimani pale faragani, amejificha mwenyewe kwenda kumwabudu. Bwana asifiwe. Hakumwabudu tu hivi. Nasema tuangalie Yesu Kristo kama mwanadamu hapa chini ya jua, na jinsi alivyokuja ndiposa tukaribie, kwa sababu ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Eleweni, Imanueli, Mungu pamoja na yuko duniani kama mtu, kama mimi na wewe. Lakini hata hivyo akiwa ni Imanueli, Mungu pamoja nasi, na tuko hapa tunamgusa, tunamshika, tusije tukamzoea kwa njia isiyofaa. Bwana asifiwe. Tusije tukamzoea kwa njia isiyofaa. Kiwango cha kumfanya kitu hakuna, na vivyo hivyo ndivyo ulimwengu ulivyomfanyia. Bwana asifiwe. Wakamfanyia dhihaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa wamemzoea yeye, huyu ni yule mwana wa mseremala, yule mtoto wa yule fundi anaitwa Yosefu, Yusufu. Bwana asifiwe. Tumtazame sasa akiwa sasa ni upande wa uungu. Haleluya.
Huyu huyu Kristo tumtazame akiwa sasa upande wa uungu. Bwana asifiwe. Katika Mungu ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ilisemekana, aliambia Miriam, yule mtoto utakayemzaa ataitwa Imanueli, Mungu pamoja. Kwa hivyo Mungu atakuja kwa jinsi ya mwanadamu, atazaliwa hapa vile vile kama wewe ulivyozaliwa na mamako nami nikazaliwa na mamangu. Bwana asifiwe. Ili tumkaribie, tupate kumjua, kumwelewa, kumfahamu, tule na yeye, tunywe na yeye. Bwana asifiwe. Pasipo kumuogopa. Amen. Lakini Mungu Baba, Mungu muumba hakushuka, lakini mwana alishuka kwa ajili, aliambia Mungu Baba, huyu Kristo Yesu sasa tukuza mwana. Akaambia Mungu Baba kwa maandiko. Bwana asifiwe. Sasa tukuza mwana kwa ajili mwana amekutukuza hapa duniani. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. Tusipoelewa jinsi na namna ya kutembea na Kristo Yesu hapa duniani hata leo hii, ni bure kuingia ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Nanena kuhusu Kristo. Haleluya. Akiwa kama mwanadamu na akiwa upande wa uungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbuka alimwambia mwanamke mwingine, usiniguse kwa sababu bado hajainuliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Kwa sababu wakati walipotoka pale kaburini, Kristo Yesu alipoinuliwa na Roho wa Mungu na akawa uhai tena, alionekana mara 40. Bwana asifiwe. 40 times. Akijidhihirisha mahala popote pale aendapo. Bwana asifiwe. Na ndiposa ajulikane kweli amefufuka kama vile alivyosema. Bwana asifiwe. Eti yeye mwenyewe Kristo Yesu alijipeana. Hata kule kushikwa kwake alijipeana. Bwana asifiwe. Alikuwa na nguvu na uwezo wa kusema no, siendi. Lakini ndiposa maandiko yatimie yale yalisemwa, ni sharti yangefanyika vile alivyofanyika. Bwana asifiwe. Haleluya. Ateswe kama mwanadamu, kisha kwa mwanadamu aje atukuke. Amen. Na kisha tukuka na pande mbinguni na ingie mahali pa watakatifu watakatifu, na amekaa kuume katika kiti cha enzi cha Mungu Baba. Bwana asifiwe. Haleluya. Na aliambia mitume, mkiniona mimi mmeona nani? Baba, na sio Raila. Amen. Amen. Sio Raila. Kwanza sema hivyo. Bwana asifiwe. Ni Kristo Yesu. Amen. Na Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi. Haleluya. Kwa hivyo tuangalia kwamba tunamtazama katika hali mbili. Amen. Sasa jambo ni hili. Ikiwa Kristo Yesu aliye Bwana wa wokovu wetu, naye Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi ni Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa wokovu wetu. Bwana asifiwe. Na Kristo Yesu akiwa ndani yako, na yeye Kristo Yesu ni kwa Baba. Bwana asifiwe. Hauwezi kuona uhusiano huo wako na Mungu Baba. Bwana asifiwe. Uone uhusiano wako vile ulivyo na nguvu na ulivyo mzito, kwa sababu wewe mwenyewe ushamkubali Kristo Yesu atamalaki ndani yako, atawale ndani yako. Bwana apewe sifa. Na hapa ndipo unaona ya kwamba Paulo anasema, siye mimi niishie, bali ni Kristo Yesu aishie ndani yangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu mambo yote yale Paulo yanafanyika kwake ni kama Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Yale yanafanyika kwa Paulo ni mambo ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Ni nani huyu? Haleluya. Aliyesikia sauti nyembamba ikimzungumzia kwa Kiebrania. Saul, Saul, why do you persecute me? Bwana asifiwe.
Na Paulo naye anajibu anasema, mwangaza sisi sote tumeuona na tukabwagwa chini tukiwa juu ya mafarasi zetu, lakini sauti mimi ndimi nimeisikia. Haleluya. Wacha niwaambie ndugu na dada katika Kristo Yesu, usije ukachanganywa na mtu awaye yote. Wewe umesikia mwito kivyako nami kivyangu. Amen. Nuru tumeona, kwa sababu ukisimama hapo utasema mimi siku ambayo sikuwa nimeokoka nilikuwa hivi, si ni kweli? Lakini nilipopatana na Kristo Yesu, aliponipata Kristo Yesu, maana sio ulimpata, yeye ndiye alikupata, yeye ndiye alikuokota. Bwana asifiwe. Hata kama ulikimbia kanisani kuokoka, yeye ndiye alikupata, siku yako iliwadia. Amen. Bwana asifiwe. Sio kama wale usimama anasema ati nikupenda mimi nilipenda kwenda. Hiyo ni wimbo unaimbaga hivyo. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema hauwezi enda mbele ya Yesu Kristo pasipo kupendekezwa na Mungu Baba. Bwana asifiwe. Unless uniambie kuna Mungu mwingine mahali, sio yule ambaye anaita Baba, ambaye anapigiwa magoti leo hii. Bwana asifiwe. Paulo akasikia sauti yeye pekee. Nami nataka kuambia leo hii dada na ndugu, sikiza sauti peke yako. Wacha kuuliza mama nani aje, alisemaje? Amen. Unaenda church leo? Ah, mimi sisikii kwenda leo. Ah, basi hata mimi siendi, weka chai tunywe. Bwana asifiwe. Ukisikia sauti yako nitaenda kanisani, nenda kanisani. Kama huko nenda kanisani, huko nenda kanisani. I don't waste your time here. Bwana asifiwe. Eti nataka kuja hapa ndiposa tuonane na nani tukitoka church. Mungu ashakuona, ashaona nia yako kitambo na ashatoa uamuzi wako kitambo ile. Bwana asifiwe. Si kanisa umekuja ili tupatane na fulani tuondoke tuende mahala fulani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu hata kona tamaa amekuja hapa asubuhi na akasema hata hii second service taingia niendelee nayo. Bwana asifiwe. Mtu kama huyo ako nuruni. Bwana asifiwe. Kuna kitu amesikia mpaka nitakaa. Lakini usikae sana kwa sababu unasema naenda kufanya nini nyumbani? Wacha niwaambie. Bwana asifiwe. Naenda kufanya nini? Haleluya. Ikiwa ulikuwa na kamera ya pili useme sikuwa na kazi naenda kufanya. Oh, yeah. Imagine Mungu anakuona. Imagine hauko hapa, lakini kama umesema mimi nitaendelea manake sijatosheka kiroho, nataka kutiwa moto. Bwana asifiwe. Paulo akasema sauti akaisikia. Haleluya. Sasa nasi hapa tunasema kwamba kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, kwa kazi ya Roho wake. Bwana asifiwe. Roho wake nani? Roho wake Mungu katika utu wa ndani, inner spirit. Amen. Haleluya. Mungu ni roho na anatafuta wale wanaomba kwa haki na kweli, kwa sababu nilisema wakati mwingine mtu wa roho hachunguziki, kama vile Mungu alivyo, kama vile Mungu hapimiki, hachunguziki, ndivyo alivyo mtu wa roho. Nikujibu, Yesu Kristo akiwa ndani yako kweli, Roho wa Mungu ako ndani yako kweli. Bwana asifiwe. Ikiwa Yesu Kristo ako ndani yako, nawe ndani yake, Roho ako ndani yako kweli. Bwana asifiwe. Na Mungu Baba. Amen. Maandiko yanazidi kuambia hivi, mpende mwana naye Mungu Baba atakupenda, nao hao wote watatu watakuja kwako: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Lakini ni sharti, ni lazima umpende mwana Yesu Kristo. Huyu Roho wake, huyu katika kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, hawezi fanya kazi ndani ya moyo wako au ndani ya utu wako wa ndani Pasipokuwa na Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa na Roho wa Mungu kama Kristo Yesu hayuko. Uongo ndio hii. Bwana asifiwe. Ni lazima na ni sharti, kwa sababu ulimpenda mwana, Mungu akakupendekeza kwake mwana. Amen. Mkapendana. Na wakati uliokoka, Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu akaja. Hao watatu huwa hawaachani. Bwana asifiwe. Mungu Baba na Mwana na Roho hawaachani. Kwa hivyo Roho akiwa ndani yangu, pana Mwana ndani yangu, pana Mungu ndani yangu. Amen. Vile vile na wewe. Hakuna mtu aweza kwenda safari kama hawana agano na mtu mwingine. Bwana asifiwe. Na ukimkataa Roho, kumbuka Kristo Yesu ndiye alikuondokea kitambo, mumefarakana na yeye. Bwana asifiwe. Roho akikuondokea, kumbuka hauna Mungu Baba na hauna Mwana ndani yako. Manake hawa watatu ni wamoja. Hawa watatu ni wamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunatiwa nguvu na huyu Roho, wakati tunatiwa nguvu ndani yetu na huyu Roho, Roho huja kusema yaliyo ya Mungu na haji kujitukuzisha yeye Roho. Lakini maandiko yamesema usimhuzunishe Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. So when this Spirit of God, Holy Spirit wa Mungu anapotua ndani yako, ametua kwa ajili Kristo Yesu ni ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu mahala Kristo Yesu aliko ni pasafi. Amen. Mahala Yesu Kristo aliko, Mungu Baba yuko. Bwana asifiwe. Mkiniona mimi, umeona Baba. Kwa hivyo mahali Kristo yuko, Baba yupo. Bwana asifiwe. Ni wewe jichunguze, kweli ni ndani ya Kristo Yesu au la. Bwana asifiwe. Ati Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina la msingi katika upendo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Shina hili liwe ndio msingi katika nini? Katika upendo. Kama hakuna upendo wa mwana, hamnaye Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Hauna shina, nitawarudisha mahala. Unajua nasema hivi, katika shina hili tuliite sasa shina, tuliite mti. Bwana asifiwe. Mti wa uzima. Haleluya. Kristo, tukirudi kwa miti, ni mti wa uzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukienda kwa mito is a living water. Bwana asifiwe. Maji yaliyo hai, mto wa uzima. Amen. Kwenye wanyama ni simba wa Yuda. Bwana asifiwe. Twende katika mawe, ni jiwe, rock. Amen. Sio rock wrestler yule anapigana. Bwana asifiwe. Ni rock of ages, ni mwamba wa miamba. Na katika hili shina sisi ambalo ni Yesu Kristo tumepandikizwa. Bwana asifiwe. Tumekuwa grafted, tumepandikizwa katika hili shina liitwalo Yesu Kristo. Maana hili shina lilikuwa na wenyewe pale awali, pale zamani, lakini wenyewe wakakataa shina hili. Nasi tuliokuwa mataifa, Mungu Baba akawatia wivu wale walikuwa wenye shina hili, akawatia wivu na kutupokeza wokovu. Bwana.
Bwana asifiwe. Manake maandiko imesema nendeni ulimwengu wote. Haleluya. Zamani ilikuwa nendeni kwa Wayahudi peke yao. Bwana asifiwe. Lakini sasa mlango umefunguliwa, ndugu na dada, kama hukufahamu ama hukujua. Bwana asifiwe. Nendeni ulimwengu wote, munifanyie wanafunzi wengine kama nyie, mwekele mikono, mwabatize, wapokee Roho Mtakatifu na mwaponye na mwatoe mapepo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo katika hili shina kuna uponya, katika hili shina kuna wokovu. Na mimi nimepandikizwa katika hili shina, I'm grafted, kwa sababu wale walikuwa ni wenye shina walilikataa, wakaondolewa, nikapandikizwa. Maandiko yasema hivi, hata wewe ambaye umepandikizwa katika hili shina, je, unajua unakula chakula cha hii shina? Yesu Kristo ni mzabibu nasi ni matawi. Haiwezi kuwa ati huu ni mzabibu nasi ni matawi, then wewe ndio ndimu. Lazima huu ni mzabibu na huu ndio unatoa zabibu. Bwana asifiwe. Lazima iwe, haiwezi kuwa jambo lingine unless kuna kitu kibaya na wewe. Huu ni mzabibu na hili ni shina. Tumefanywa grafting. Yale matunda tutakayoyatoa hapa au kuzaa ni zabibu, sio zabibu mwitu, ni zabibu safi ya nyumbani iliyowekewa ukuta. Bwana asifiwe. Kuna hedge ambayo imetuzingira. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda mbele zake Yesu Kristo, tunajua kwamba ninaponena jina lake Yesu Kristo, mimi siendi nikiwa malimao au nikiwa ndimu. Mimi naenda mbele zake nikiwa mmoja wake. Manake mimi ni tawi la mzabibu. Bwana asifiwe. Nimepandikizwa. Ama uenda mbele zake wewe ni Mkikuyu? Eh? Wewe uenda mbele zake sababu wewe ni Mkikuyu. Sasa leo mimi nimekuja sababu mimi ni Mkikuyu, leo nimekuja sababu mimi ni Mkamba, leo nimekuja sababu mimi ni Mluya, leo nimekuja sababu nimetoka kwetu ni mbali. Kwanza kumbuka Yesu Kristo kule nimetoka. Bwana asifiwe. The siku ile ulizaliwa katika roho. Bwana asifiwe. Ukazaliwa katika roho. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kuokoka uliitika mzabibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati wewe ulipookoka, Bwana asifiwe, uliitika mwamba. Amen. Bwana asifiwe. Yule aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, maandiko yametuambia wakati mvua kubwa itanyesha, nini itafanyika? Nyumba yake itabomoka. Bwana asifiwe. Na aliyejenga juu ya mwamba, eh? Wewe unafikiri mwamba uende kwa kware ukajenga nyumba hapo juu ya kware? Ni msimamo dhabiti. Bwana asifiwe. Ni msimamo dhabiti katika wokovu. Eti nimejenga juu ya mwamba, sitabomoka. Nyinyi ufikiria habari ya nyumba. Sasa nimeongea habari ya nyumba juu ya mwamba, unajua utaweza kusimamisha ghorofa juu ya kware, sio? Sababu ndio kuna mawe mingi. Haleluya. Namaanisha mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Ujenge nyumba yako kutoka msingi, kutoka Kristo Yesu. Kusimama kwake ni Kristo Yesu. Kunawiri kwake ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kuonekana ni Kristo Yesu. Na ndiposa wakati unajenga juu ya mwamba, si umekuwa mwamba? Bwana asifiwe. Yes. Umejenga juu ya mwamba. Wokovu wako wote ni juu ya mwamba. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini tumeambiwa kwa maandiko eti yeye ni ndugu wetu au brother yetu wa kwanza? Bwana asifiwe. Yeye ni our elder brother, mzaliwa wetu wa kwanza, Yeshuruni. Bwana asifiwe. Mzaliwa wa kwanza wetu.
Amen. Na kama akiwa ni ndugu yetu, tunao ugadhi pamoja naye Kristo Yesu mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio tofauti nasi. Bwana asifiwe. Lakini sauti isikie wewe. Amen. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina la msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Hebu soma hiyo kwa Kikuyu. 18.
Na tondũ ũcio mũrĩ hamwe na andũ arĩa othe aamũre, mũhotithio kwĩgwatĩra wega wendani wa Kristo, ũrĩa waramĩte na ũrĩa ũraihĩte na ũrĩa ũthiĩte na igũrũ na ũrĩa ũrikĩte na thĩ, na mũmenye wega o wendani ũcio ũkĩrĩte kũmenya guothe, nĩgetha mũiyũrwo ũiyũru wothe wa Ngai.
Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili brother. 18 mpaka hapo 19.
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Bwana asifiwe. Ili mpate Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina la msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, jinsi ulivyo urefu, jinsi ulivyo kimo, jinsi ulivyo kina. Bwana asifiwe. Haleluya. Pamoja na watu gani? Hakubagua. Bwana asifiwe. Watakatifu wote, sio kabila hili, sio rangi hii, watakatifu wote. Bwana asifiwe. Watakatifu wote, jinsi ulivyo upana, urefu, kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba upendo wa Kristo Yesu kwetu sisi watakatifu. Unajua kwa maandiko, acha niwaambie dada na ndugu, we are the saints. Bwana asifiwe. Wateule, tumetawazwa. Sisi ni wataua. Watakatifu ni wataua kwa Kiswahili sana. Bwana asifiwe. Lakini sasa nyinyi fikiria ati saint ni ukishakufa. Bwana asifiwe. Mtaua ni nani basi? Utakuwa mtaua ukishakufa? Mtaua ni wewe. Bwana asifiwe. Mtaua ni wewe sababu umeteuliwa, umeitwa, uko na mwito, umefanywa kuwa mtakatifu na Bwana, sio wanadamu wamekufanya. Bwana asifiwe. Lakini sisi nasi hujirudisha chini zaidi ya vile tunavyoitika. Haleluya. Na hapa tunaambiwa Kristo akae mioyoni mwetu kwa imani, mkiwa na shina la msingi katika upendo, shina la msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na nani? Na watakatifu wote. Amen. Jinsi ulivyo upana, how wide it is, upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upita ufahamu wa wanadamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Upendo wake Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Ukishaingia ndani yetu, upendo wa Kristo Yesu ushaingia ndani yetu, huondoa mambo mengi zaidi ndani ya maisha yetu. Huondoa maovu, huondoa mabaya, Huondoa chuki. Bwana asifiwe. Je, mnajua kuna watu wapeanagi mikono hata ndani ya kanisa? Si ndivyo? Hata kusalimiana hivi. Na anasema yeye ni mwokovu. Na mbona tunaambiwa tusitoe sadaka zetu mpaka twende tusikizane na ndugu zetu wale tumekasirishana na wao? Si tumeambiwa kwanza twende tukasikizane, ndiposa urudi utoe sadaka yako ikubalike. Na je, huyo ambaye umekaa naye na huwezi mpatia mkono? Ati ukimuona unajifanyanga ati ni simu. Ushaona watu wengine, hebu niwaambie. Ona. Mtu sorry, haiwezi kaa. Mtu anakuona lakini hataki kukusalimia. Anaoga. Hapa anafanya. Si ako na maji. Si wako hivyo? Na unajua tu. Ukikuja Sunday ingine tena akikuona, unaona? Sababu ako na ubaya wa moyo, ashindwe in the name of God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akili ndogo mno. Hata iwezi kuwa funza. Ati asikusalimie tu. Hata ni afadhali siku hizi ya leo kuna COVID. Si ndio? Si ndio? Mnafanyana hivi. Lakini hataki kushika akufanya hivi. Si ndio? Chungeni. Upendo huondoa chuki. Upendo huleta raha. Ninapopatana na brother yangu yote hapa hivi au na dada yote hapa hivi, Bwana asifiwe. Sina aibu nimsalimie vema. Bwana asifiwe. Uhali gani dada? Mzima, lakini kwako ni kwema? Ya. Jina la Bwana liinuliwe sababu kwake ni kwema, sivyo? Amen. Watu wako hawajambo, hawajambo, hata kwangu. Bwana asifiwe. Na kwa furaha. Bwana asifiwe. Lakini ukikuta mwingine, unakuta mtu anatembea, anakuona na hata hakuna simu imelia. Halo, halo, halo. Sasa hiyo anasema halo, halo, ndio inalia. Ona hivi. Sasa hiyo anasema halo, ati uko wapi na nini na nini? Na hapo ndio inalia. Bwana asifiwe. Ati hii ni tu hepo mwenzako. Alafu unaona mwingine anakuja hivi. Amekuona. Alafu ati haoni vizuri. Ukishapita unaona amefanya. Ya nini hiyo? Ugonjwa wa akili. Ishindwe katika jina. Bwana asifiwe. Kimtu kitoke. Amen. Kimtu kiondoke. Bwana asifiwe. Ni kama tu wale mwingine anaweza kupiga tu simu. Wacha tunache. Oh Lord God Almighty, have mercy upon us. Hallelujah. Mpate kujua upendo wake Kristo Yesu upitao ufahamu wa kila kitu. Bwana asifiwe. Ni upendo ambao hauna nini? Hauna kinyaa. Ushaona mimi namchukia na moyo wangu wote, sivyo? Lakini Yesu Kristo, huyo mtu anapokuchukia, Yesu Kristo anakupenda. Bwana asifiwe. Wakati watu wanazungumza habari yako, when people are talking about you, God speaks. Wakati watu wanaongea habari yako, naye Mungu ananena. Unajua watu kuna zile talks, watu talks tu, lakini Mungu ana speak, ananena. Akisema hakuna na hakuna ataweza. Bwana asifiwe. Haleluya. Dada na ndugu, lazima tujue ya kwamba yeye yule atukuzwaye milele na milele, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye tuko na yeye hata leo hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiposa tupate kufanya nini? Mfahamu jinsi ulivyo mwingi upendo wa Bwana, mpate kutimilika kwa utimilivu wote wa Mungu. Upate kufanya nini? Mpate kutimilika, uwe mtimilivu kwa utimilivu wote wa Mungu, sio nusu. Bwana asifiwe. Siwezi dada niwaambie, siwezi kumpenda huyu nimchukie huyu. Bwana asifiwe. Mimi hata nikijua jambo na nifanya hivyo, Bwana akisema nikuombee, Mungu kumua. Kila kitu kibaya kiondoke na nisiwe na notion in my mind eti sitafanya.
Nitafanya mpaka Mungu akufanyie. Bwana asifiwe. Mpaka Mungu akufanyie. Hata nikienda kwangu nitaomba tu Mungu mfanyie, but I know what you're doing to me. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hakika Mungu atafanya na atazidi kukufanyia na atazidi kufungua. Lakini sitaomba, sitamfanyia. Nikisema hivyo mimi ndio nitakamatwa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni heri nitende yaliyo ya Mungu kuliko kutenda ya utu. Bwana asifiwe. Na hayo ndio malipo. Na hivyo ndio utaona ya kwamba kujua upendo wa Kristo Yesu kupita ufahamu. Hebu nikuulize, wakati Yesu Kristo alipopatana na kila aina ya pingamizi, na anaona huku anakimbizwa, huku anamfuatia waandishi, Mafarisayo, Masadukayo, wanamuuliza maswali, anawajibu, anaingia pale hekalu, anakimbiza watu akiwaambia hii ni nyumba ya Baba, si ya kuuziwa na kununuliwa na wanyang'anyi. Bwana asifiwe. Na imagine dakika ya mwisho, dada na ndugu yangu katika Kristo Yesu, dakika ya mwisho Baba wa wokovu wetu Yesu Kristo akiwa amesulubiwa msalabani, eti anasamehe mtu hapa. Bwana asifiwe. Mwizi anaye recognize Yesu Kristo hakuna tendo lolote mbaya alilolitenda. Bwana asifiwe. Anafahamu kweli Yesu Kristo hana tendo baya alilolitenda, lakini hao ni wezi, ni wanyang'anyi, labda ni wauaji, wamewekwa msalabani pamoja naye. Mmoja alimwambiaje? Niwakumbusha kila wakati, kwa sababu ni jambo tuliambiwa kila wakati, mnapofanya jambo kumbukeni hao. Bwana asifiwe. Mmoja alitoa dhihaka zake, lakini yule mwingine akasema huyu bwana hakutenda lolote, lakini sisi tumetenda. Bwana asifiwe. Hapo ameungama dhambi zake, amekiri dhambi. Huyu bwana hakutenda, lakini sisi tumetenda. Sikiza, nani anayezungumza kwa Kristo Yesu? Ni mwivi mmoja. Bwana nikumbuke. Amen. Si utukumbuke, Bwana nikumbuke. Yesu Kristo akiwa pale uchunguni mwake pia. Leo hii tutakuwa naye paradiso. Na wewe, si na nyie, wewe tutakuwa naye paradiso. Bwana kusema tutakuwa pamoja na nyinyi. Kwa hivyo angalieni, nuru iko hapa, sauti ikasikiwa na mwivi mmoja. Leo hii tuko naye paradiso. Kwa ajili ya nini? Alikiri dhambi zake. Huyu bwana hajatenda lolote baya, lakini sisi tumetenda. Bwana nikumbuke. Akaona nuru na akaenda paradiso na Kristo Yesu. Amen. Uchungu wa yule jamaa ulikuishia mahala pale pale pale. Uchungu ulikuishia pale pale pale. Manake alisema it is finished. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akipaa akienda paradise, kwa hivyo walipaa na huyu ndugu. Hata kama unaona kiwiliwili chake kiko pale msalabani, yeye na Kristo Yesu waliandamana pamoja. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona ya kwamba kule hakutakuwa na kumwaga machozi, hakutakuwa na uchungu, hakutakuwa na kusaga meno, hakutakuwa na mateso, kwa sababu amezikiri. Bwana asifiwe. Na je, wewe ndugu na dada, kumbukeni Kristo Yesu ni ndani yako nawe ndani yake. Bwana asifiwe. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Hebu soma hiyo tumalize.
Na rĩrĩ, we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakĩrĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga o na marĩa twĩciragia, nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũtũũraga wĩra-inĩ thĩinĩ witũ-rĩ, ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ-rĩ, o we ũcio arogocwo thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Kristo Jesu o nginya njiaro-inĩ ciothe tene na tene. Amen.
Amen. Soma.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Bwana asifiwe. Kanisa hapa leo hii. Amen. Basi tukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Amen. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Wewe nimetoka kuambia jambo moja hapa. Huenda ikawa uomba jambo ndogo sana, lakini yale Kristo Yesu anayekufanyia ni makubwa kushinda yale unayoomba. Amen. Labda unaenda kuomba, sijui kwangu kunafanyika nini, sijui labda kwangu kuna nini. Bwana asifiwe. Lakini anafanya mambo mengine ya ajabu zaidi kuliko hayo uyaombayo wewe mwenyewe au kuwaza. Bwana asifiwe. Manake mawazo yetu au kuwaza kwetu ni duni mno. Bwana asifiwe. Anakuja na kufanya kitu kingine hata kile haukuomba. Waweza kuwa ulikuwa unaomba labda unataka jambo fulani, lakini unaona lile jambo hakutimiza. Instead kitu kingine imefanyika. Utakaa hivyo labda kwa muda fulani, siku nyingine useme ala, na hii jambo nilikuwa nimeomba miaka mingi imepita. Bwana asifiwe. Na kwa sababu yeye alitaka kukutimizia ile ilikuwa pale awali, ile pale kitambo. Bwana asifiwe. Sio hii, anataka kukutimizia ile. Bwana asifiwe. Maanake ile ndio ya muhimu zaidi labda kuliko kile unaomba. Bwana asifiwe. Siliwaambia mwache, ukienda kwa nyumba fulani usione TV yake kubwa, na pia unataka TV kubwa kwa mzee, si ndio? Eh? Na ukiona hapo sitaki kuingia sana, acha tuache. Bwana asifiwe. Eh? Haleluya. Tosheka na ulicho nacho. Hata wewe. Bwana asifiwe. Si anakusikia, nitarudia. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Unaenda kuomba TV kama ya mama fulani au fridge kama mama fulani. Hata kwa niliona kuna kinanda 3 in 1, si ndio? Au tua yale tuyawazayo. Bwana asifiwe. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen. Akutendee mambo makubwa kuliko yale unayoyaona, yale unayoyawaza. Bwana asifiwe. Kadiri na nguvu itendao kazi ndani yetu. Ile kazi au ile nguvu tenda kazi ndani yetu sio physical, sio ya nyama na mwili na damu, ni spiritual. Bwana asifiwe. Ni ya roho, na roho imeshinda mwili mara marudufu, mara marudufu, hata ni uncountable. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo akasema unaweza piga huyu, alisemaje Paulo? Huu mwili unaweza kuupiga na ukwishe, sivyo? Ukwishe. Lakini kama huwezi angamiza roho na kuitupa jehanamu, umefanya nini? Ni kazi bure. Bwana apewe sifa. Ikiwa huwezi shika roho uiangamize, ni mwili huu tu utauangamiza. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Hii nguvu itendao kazi ndani yetu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Naam, atukuzwe katika kanisa. Kanisa limtukuze, kanisa litie jina lake, kanisa lipate kupaza sauti na kwamba anastahili kuabudiwa, anastahili kupokea sifa, utukufu wote ni wake. Bwana asifiwe. Ati atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jina la Mungu Baba aliyesema kuwe na kukawa, yeye yule tunayempigia magoti atukuzwe kupitia katika Kristo Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Ndani ya kanisa Yesu akasema kama hamwamini, aminini na kazi. Amen. Kama hamniamini basi aminini kazi zile nimetenda. Yesu, wataka kunipiga mawe ndivyo, wataka kuniua ndivyo. Kama hamniamini, aminini kazi. Kazi hizi zaweza tendwa na mtu awaye yote.
Haiwezekani. Anaweza kufufua? Hawezi. Anaweza kunyosha viungo vimepinda? Hawezi. Mtu aliyekufa siku 4 anaweza kufufua kweli? Hawezi. Bwana asifiwe. Lakini yeye alisema yeye ndio ufufuo kwa Lazaro. Bwana asifiwe. I am the resurrection. Resurrection. Bwana asifiwe. Anaweza kuresurrect anybody at any one time. Bwana asifiwe. Ako na nguvu, ako na mamlaka. Alikuweko tangu mwanzo, hata kabla hii dunia haijaumbwa, haijawahi kufanywa mtu hata mmoja. Bwana asifiwe. Uone ya kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Amen. Ni Bwana na Mwokozi wa maisha mwetu. Na Mungu na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen